Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunazo dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bajeti sikivu, bajeti kuu 2023/2024 trilioni 44.39 yajibu matakwa ya wananchi, inatoa unafuu katika elimu, kodi, inalinda wafanyabiashara, ni bajeti ya kupaisha uchumi na ni bajeti ya wananchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zanzibar yajielekeza kukuza maendeleo, bajeti 2023/2024 ni trilioni 2.84. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mapato, nishati, petroli, kilevi, uchumi. Haya ni mambo mbalimbali ambayo yameguswa na bajeti ya Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika vipaumbele vya maendeleo Afrika Mashariki vyafana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7. Hotuba ya bajeti kuu inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti iyo mwelekeo mpya wa kuimarisha viwanda vya ndani, kuzuia bidhaa za nje, mikopo wanafunzi wa vyuo vya kati, uzalishaji wataalamu wapewa kipaumbele, kilio sasa kutikisa bei ya saruji, bodaboda, bajaji, wazee wa kubeti wakamuliwa. Lakini pia gazeti hili limeandika Askofu Shoo, wadau waichambua bajeti mapinduzi dijitali yaja. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, wa 5 pamoja na ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Kinana Mbowe wataka serikali kumwenzi Shirima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siasa, vitanzi vinne kwa Balozi Karume CCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bajeti Zanzibar, maoni tofauti, Waziri Mkuu akisoma bajeti. Undani wa taarifa hili katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Nitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwaka 2023/2024 ni bajeti ya hisia za mama, umwagiliaji, serikali yajenga skimu za umwagiliaji zaidi ya 100 nchini, ukomboaji mizigo bandarini, utaratibu unaoathiri ukomboaji wa mizigo kupata tiba, biashara inapendekezwa iwe marufuku kufunga biashara, shughuli za taasisi au uzalishaji, mikopo, wanafunzi wa vyuo vya kati masomo ya vipaumbele kupewa mikopo, bomu kuongezeka toka shilingi 8,500 hadi 10,000 vyuo vikuu, hospitali kukamilisha ujenzi wa hospitali 5 za kikanda maeneo tofauti. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Majira limeandika chongolo, wananchi sikilizeni wataalamu, habari katika ukurasa wa 5. Siku ya mtoto wa Afrika, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali, habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira Ijumaa ya leo. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti 2023/2024, tamu chungu, tozo za simu kuondolewa, ada kufutwa vyuo vya ufundi, ushuru wa magari kuongezwa, tozo kuwa juu saruji, shisha kuongezwa tozo, marufuku kufunga biashara, kodi nyumba viwanda stop, sekta zenye ajira zapewa msukumo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 16 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia aipongeza NSSF mradi ujenzi wa hoteli ya kitalii, idadi wagonjwa moyo yaongezeka taasisi ya moyo, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika mtikisiko benchi la ufundi Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti inayojibu kilio, habari katika ukurasa wa 3. Maendeleo yaliyopo ni utekelezaji wa ilani ya CCM, Apongeza uongozi mahiri wa Dr. Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Deni la serikali lafikia trilioni 79. Habari katika ukurasa wa 4. NHC yawapa notisi siku 90 wapangaji Kariakoo. Habari katika ukurasa wa pili. Tutaipa zeki jengo la kisasa Mwinyi, maslahi ya watumishi kuboreshwa. Habari katika ukurasa wa 4. Samia Tanzania haiuziki asema, asisitiza maendeleo yetu ndiyo muhimu. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Leo limeandika wilaya 4 zafunika mafunzo ya TBS udhibiti sumu kuvu yatasaidia upatikanaji masoko ya uhakika. Habari katika ukurasa wa pili. Baada ya dawa wawekezaji kutua bandari ya Mombasa. Habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya viwango. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba aiwasilisha bungeni. Taasisi zapigwa marufuku kufungia biashara, asema katika mwaka wa fedha 2023/2024 vyuo vya ualimu, ufundi, sayansi kupewa mikopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Wabunge nao wakoshwa. Lakini pia gazeti hili limeandika trilioni 44.39 makadirio ya mapato na matumizi, bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2023/2024. Kenya, Uganda zawasilisha bajeti zao. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika trilioni 2.84 kuwainua Wazanzibari. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ imewasilisha bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024 huku ikitarajia kutumia shilingi trilioni 2.84. Pia imesema imebeba jukumu la kuinua uchumi wa wananchi wa visiwa hivyo na imejikita kuimarisha miundombinu. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo afunguka uwekezaji bandari. Lakini pia hotuba yote ya makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2023/2024 inapatikana kwenye ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 22 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya kishindo, ni mapinduzi ya kiuchumi kwa maendeleo ya watu, neema ya mikopo yawashukia wanafunzi elimu ya juu, jitihada za Rais Samia Majaliwa wang'ara bungeni, ushuru wa energy drink betting na sigara wa paa, Mwigulu aomba shilingi trilioni 44.3 kuleta mapinduzi ya maendeleo nchini. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga. Wa Machinga limeandika Chongolo, nchi inapaswa kusimama imara katika masuala ya msingi. Afunguka kuhusu upanuzi na uendeshaji wa huduma za bandari nchini. Asema uwekezaji bandarini utaongeza tija kwa uokoaji wa uchumi na ongezeko la ajira kwa vijana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chuma kinatua, Nabi atikisa mastaa viongozi kushusha wapya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na kikosi cha Yanga. Gazeti hili limeandika ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana apewa miwili Simba Sports Club. Gazeti hili limeandika Rashford achukizwa Man City. AFCON Jumapili, Taifa Stars vs Niger, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika ratiba ya England, mechi kuanza Agosti 11, Burnley vs Man City. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi ya usiku wa mauaji inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Championi yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga Sports Club, kocha anayekuja atatikisa nchi, viongozi wajifungia kumjadili, CV zinamiminika, yumo Mslovakia anayehusudu soka la kushambulia, Kaze naye atikisa kiberiti. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo wa mabao wa saini Simba aondoka, fagio zito la pita Simba Sports Club, kocha Mwarabu Aukubali muziki wa Yanga Sports Club. Tetesi za usajili Ulaya pia zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi Jumaa leo limeandika kiungo Simba awashtua Yanga kwa Mayele. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi. Pata nakala yako. Tunakamilisha udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Champion. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako kwenye